Why God made me alone?
Kwa nini Mungu ameniumba peke yangu?
Why?
Kwa nini?
And I'm the ruler of earth.
Na mimi ni mtawala wa dunia, lakini niko peke yangu.
But I'm lonely. Why?
Kwa nini?
I'm seeing lion having couple.
Naona simba wakiwa wawili wawili, naona tembo, naona chui, naona ng'ombe, naona paka, naona ndege pia, wako wawili wawili, lakini mimi niko peke yangu.
I'm seeing elephant. I'm seeing the tiger. I'm seeing the cow. I'm seeing the cat. I'm seeing the bird. They are couples. But me, I'm lonely. God, he forget me.
Mungu amenisahau.
When he was creating, he forget me that I need a couple.
Alipokuwa naumba alinisahau mimi kwamba namhitaji mwenzangu.
No, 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 no.
Hakwambie Mungu hajakusahau wewe.
God, he did not forget you. My dear, it's a matter of time.
Pendwa, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
It's a matter of time. It's a matter of time. It's a matter of time. Because even Adam, he thought he was forgotten.
Kwa sababu hata Adamu alifikiri amesahaulika, kwa sababu yote alikuwa anamzunguka walikuwa wawili wawili, yalikuwa wawili wawili, lakini yeye mwenyewe alikuwa peke yake.
Because all that was surrounding him was a couple. Was couple. But he himself, he was lonely. We know in the mind of human being, maybe he thought that maybe God, when he was creating the things, he forgot me.
Tunajua katika fikra za mwanadamu, labda alidhani kwamba Mungu alipokuwa anaumba alinisahau mimi.
That's sometimes God is remaining silent.
Ndio maana wakati mwingine Mungu anabakia kimya.
We are complaining a lot because we don't understand him.
Tunalalamika sana kwa sababu hatumuelewi.
We are praying a lot.
Tumeomba sana, tunaomba kwa ajili ya mpenyo, lakini nataka nikwambie, sio swala la kuombea mpenyo, ni swala la kujua Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yangu.
We are praying for breakthrough. But I want to tell you, it's not about praying for breakthrough. It's about knowing that God has a plan for me. It's that God has a plan for me.
Mungu ana mpango na mimi.
It's about knowing that God has a plan for me.
Ni kujua Mungu ana mpango na mimi.
It's about knowing that God, he won't allow me to be lonely.
Ni kujua kwamba Mungu hata ruhusu niwe peke yangu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's the mind of God from beginning.
Hiyo ndio fikra za Mungu tokea mwanzo, na wakati wote fikra zake ni njema.
And his mind is always good. God did not give Adam Eve because he's a better.
Mungu hakumpa Adamu Eva kwa sababu ni bora.
No, he's good. No, no, no.
Hapana.
Adam, he was a weak man like other men.
Adamu alikuwa ni mtu dhaifu kama wengine tu,
That's why he was tempted with a small thing.
ndio maana alijaribiwa na vitu vidogo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But what matters is not about your weakness.
Lakini chenye maana sio swala la udhaifu, chenye maana ni wema wa Mungu juu ya maisha yako.
What matters is about the goodness of God upon your life. Even though Adam, he sinned against God and he was naked, but still the mind of God to Adam was good.
Ingawa Adamu alimtenda Mungu dhambi na alikuwa uchi, lakini bado fikra za Mungu kwa Adamu zilikuwa ni nzuri.
He just killed the animal.
Akaua mnyama, akampatia vazi.
Yes, he gave him clothes. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
I don't care which kind of mistake you made.
Sijali ni kosa la aina gani umefanya, sijali, lakini kitu kimoja najua, bado fikra za Mungu juu ya maisha yako ni nzuri wakati wote, kwa sababu Biblia inatuambia Adamu
I don't care. But one thing I know, see the mind of God upon your life is always good. Because the Bible is telling us, the Bible is telling us, Adam alipokuwa amemkosea Mungu, when he went against the commandment of God,
alipotenda kinyume na amri za Mungu, nini kilitokea?
what happened? He said he was naked, but still the mind of God was good upon his life.
Akawa uchi, lakini bado fikra za Mungu juu yake zilikuwa ni njema.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
The Bible is telling us, Mungu akamua mnyama afu akamvisha Adam mavazi kufunika utupu wake.
Biblia inatuambia
That's God.
huyo ndiye Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.